Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtazamaji wa Alfatah TV Online. Leo ikiwa ni siku ya tatu na tukiwa bado tupo katika kisiwa cha Pemba, kisiwa kilichopewa baraka ya kuwa na mandhari nzuri mtazamaji. Hii ni siku ya tatu katika ziara ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, Mheshimiwa Hemed Suleiman, akipita katika maeneo mbalimbali juu ya kuweza kutoa tahadhari kwa wananchi wake juu ya kuendelea kujikinga na virusi vya korona na kutokuwa na mikusanyiko isiyokuwa ya kilazima. Mtazamaji, hii ni Alfatah TV Online ambayo imefunga kambi kisiwani Pemba kwa lengo la kukuletea taarifa mbalimbali za mkuu wa mkoa, lakini pia na jitihada za serikali juu ya kuhakikisha inaweza kuzuia basi ongezeko la wagonjwa wa virusi vya korona. Mimi ni Rashid Sal Mohamed, nikombe mtazamaji kuwa nami ili uone jitihada za serikali katika kisiwa cha Pemba.
Kwa kawaida yetu, ndugu zangu wa mkoani, watu wengine bado wanaleta leta maskhara, wanaona hili ni jambo la mchezo mchezo, lakini waambie serikali imechukua hatua hiyo na hatua zote muhimu hizo kwa ajili ya kulinda afya zetu. Tusidharau, tusikebehi, na kila mmoja ahakikishe analinda afya yake na afya ya mwenzake. Jambo la kwanza ambalo tumeelekezwa na wataalamu wetu wa afya, tuhakikishe tukiingia kwenye maeneo kama haya tunanawa kwa maji na sabuni, maji yenye kutiririka. Tukishanawa maana yake tutakuwa tuko safi. Lakini jambo la pili, tuhakikishe sote tumevaa barakoa hizi. Na hizi barakoa ziko za aina nyingi. Mwingine anasema sina uwezo wa kuvaa ya aina fulani, pengine inauzwa 3,000. Tumeruhusu wananchi washone barakoa zao kwa maelekezo ya wataalamu wa afya, ili kila mmoja aweze kuwa na barakoa. Mheshimiwa DC akishuka kwenye meli aliyekuwa hana barakoa anunue barakoa, akiingia kwenye mkoa wetu awe na barakoa. Tuache dhana hiyo kwamba hakuna maradhi. Tunatakiwa tusiwe na hofu, lakini tunatakiwa tuwe na hadhari kubwa. Tunatakiwa tusiwe na hofu kubwa, lakini tahadhari ni jambo la lazima. Na mimi nimesema ndani ya wiki yote nzima hii, ofisi yangu pamoja na timu yangu yote na wakuu wa wilaya wote, tufanye kazi ya kupita kuhamasisha. Hatumpigi mtu, hatumbugudhi mtu, tunaelekeza ukweli. Kazi hii inahitajika ifanywe na wananchi wote.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, hizi ni katika jitihada za serikali ya mkoa wa Kusini Pemba kuweza kuhakikisha maeneo ya miji na nje ya miji jamii inaendelea kuchukua tahadhari juu ya virusi vya korona. Mtazamaji, huu ni msafara wa mkuu wa mkoa, na sasa tupate fursa mtazamaji kuwasikiliza wananchi zoezi hili wamelipokeaje na wanayepi ya kusema. Tafadhali.
Mimi kwanza najisikia faraja kumwona mkuu wa mkoa na wengineo kuja wakahamasisha kuhusu hili suala. Tunashukuru sihaba kutokana na hali yake yeye aliyokuja, yani ya kutuhamasisha na sie. Tunashukuru sihaba. Tunatakiwa tujikinge bila kuambiwa.
Ni sawa na hivyo tulivyokushazungumza na yeye mkuu wa mkoa hapa, kila mmoja kulinda afya yake ni wajibu wake. Hakuna anayetaka kwamba apate ugonjwa wala mwenzake apate na ugonjwa. Kwa hiyo sote tuchukue katika hali ya tahadhari.
Na je,
Tumehamasika vizuri sana kwa kutokana kwa kuja kutuhamasisha hapa na kutuboresha na kutufundisha ili kwa kuepusha maradhi haya ya korona yaliyopo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutokea hamasa kama hizi, na ikiwa atatembelea kila baina ya kipindi kama hivi kuja kuhamasisha, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu atatuondolea maradhi haya ya korona.
na hapa ndipo mkuu wa mkoa ameweza kuhitimishia ziara yake baada ya kupita maeneo mbalimbali ya mkoa wake kuzungumza na wananchi juu ya kuweza kujikinga na virusi vya korona. Mtazamaji, nikiripoti kutoka mkoani Kisiwani Pemba, Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.